Wana majengo mazuri, sisi hatuna hata vibanda vidogo. Alafu ndio tunanyosha mikono, Bwana wabariki. Na wanaitikia amina. Na wanakwenda wanabarikiwa. Swali langu lilikuwa, tuna matatizo gani hizo baraka hazifanyiki kwetu? Kuna shida gani? Tunanyosha mikono wanaenda. Alafu saa nyingine wanatukuta barabarani, wanazima gari, anakusalimia vumbi poa usoni. Anakuambia shikamoo mchungaji. Kuna mahali nilitangaza nikasema msisimamishe magari, msinisalimie, sitaki. Sitaki, usifikiri natania, nisema sitaki. Ukiwa na gari ukinikuta natembea kwa mguu, endelea. Usinisalimie. Mimi ndio wa kushiba shikamoo ili iwe nini? Alafu ndio wanakuja wanasema tuombee mchungaji, tunataka mafanikio. Tuombee, tunaenda kwenye biashara. Kuna washirika wengine wepesi kweli, washirika wengine hata sijui hata Dubai iko wapi. Naenda kufunga mzigo, sijui. Naenda kufunga mzigo, unamwambia naenda. Alafu huyu mchungaji anaongoza ushirika, wanasoma mapato. Jumapili milioni 5, milioni 7. Kwa mwezi milioni 40, milioni 50. Mshahara wake haufiki 70,000. Alafu nikajiuliza inafananaje? Alafu ana watoto. Watoto hawakuingia mkataba naye. Aliingia mkataba yeye mwenyewe. Wale watoto hawakusaini mkataba. Sasa mtumishi mmoja alipofika mgeni amemtembelea mgeni. Mnajua ni wachungaji mnajua. Tembea mgeni akamtoa mtoto chumbani akamlaza yule mgeni. Alikuwa mwinjilisti Mwafrika kama wewe. Ameenda kule amemlaza yule mtoto, yule mgeni, mtoto amekaa kama ulivyokaa na Mwakatobe. Akasogea yule mtoto akasema, "Wewe baba, huyu mgeni ataondoka lini chumbani kwangu nilale huko ananisumbua sebuleni? Anaondoka lini huyu?" Mgeni yuko pale pale. Yule mtumishi alijikalia sasa, wewe Joshua, wewe nenda kucheza kule Joshua. Yuko na haki tu Joshua, wala hajakosea. Hakusaini mkataba na wewe wa kuumwa mbu sebuleni. Kweli wenzetu waliweka misingi hiyo. Na usifikiri ninasema tu, nimezunguka maeneo kadhaa. Nimejiridhisha miaka 5 nilikuwa naandika kitabu hiki. Na kimejaa nukuu mbalimbali, shuhuda za waliotutangulia. Walikuwaje kiroho, walikuwaje kiuchumi. Haleluya! Haleluya! Walikuwaje kiroho, walikuwaje kiuchumi? Alafu kwa nini sisi tuko hivyo tulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtumishi wa Mungu hapa anatoka Makambako. Nimefika mpaka Makambako kufanya utafiti. Mpaka kule Kidugala. Kwa nilifika kule maeneo mbalimbali na mengine na mengine. Kwenye dayosisi moja, wajumbe wa dayosisi hiyo hawapo hapa. Kuna mchungaji alinunua gari. Walikuwa wanasema aina zamani, walikuwa wanasema pijo, si pijo ndio gari gani mimi sijui. Mnajua nyinyi mnaojua magari, kwa kufia na kufia kwa ndira mbukusi sio pefikafi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alivyonunua yule mchungaji, nisikilize ninavyokuambia, injili tuliyoletewa haikuchanganywa na elimu juu ya uchumi. Wale walioleta injili walikuwa kwenye mkutano, ndio walikuwa viongozi wakati ule. Walipoona mchungaji amenunua hilo gari, amebeba na wajumbe wa mkutano, wakamwambia mchungaji, chagua kuwa na gari au kuwa na uchungaji. Manake hata kimoja, kama nataka kuwa na magari aondoke kwenye uchungaji. Kama nataka kuwa mchungaji akauze gari. Alienda kuuza gari. Ila baki na uchungaji. Ngoja nikwambie ujue shida ya misingi hii, ujue kwa nini hiyo roho mpaka sasa. Hivi hata wengine nikifundisha uchumi wanasema ameishiwa lile somo la kiroho. Usifikiri hawapo hapa, wapo wanakemea chini chini. Waache wakemeage. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikatai, tatizo sio wao, misingi. Haleluya. Misingi nitakwambia ilipandaje kutoka kwenye madhehebu imekuja mpaka kwenye fellowship. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye dayosisi nyingine alitokea baba amevaa suti anaenda kufunga ndoa. Kapendeza baba watu na suti yake. Anaenda, alipofika kanisani kiongozi hao walioweka misingi hapo akamwangalia na suti yake akasema, huwezi kuvaa kama bwana wako, kavae kaputura uje nikufungishe ndoa. Na viatu katoe uje pekupeku. Alienda kutoa viatu, akatoa na suti akavaa kaputura ili bwana wake asilingane naye anayemfungisha ndoa. Unashangaa.
Hayo ni madogo, yako makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Waliponiumiza sana waliposema sisi tulipwe posho wakati wao wanalipa mishahara. Mpaka paka analipiwa, mpaka mbwa analipwa. Lakini sisi wakatuambia posho. Na mtafuta aliyeandika hiyo posho, nikimkuta mimi na yeye. Ametufanya tuzaraulike. Wachungaji hatuheshimiki, tunazaraulika. Tunaonekana kama watu ambao ni tafadhali nipigie. Mnisamee ninyi ambao kwenye dini zenu mnatunzaga watumishi, mnisamee. Mchungaji mmoja alikasirika akasema na hicho chombo sitaki niwekewe. Maana aliwasikia wengine kwa alipo tukubabikira ni sahani poji kubaturapo kwa bikupelikisa. Naishi kama omba omba, tafadhali nipigie niongezee salio. Watumishi wa madhabahuni wanaomtumikia Mungu aliye hai, wanaosema kwa Yesu kuna kila kitu, tafadhali nipigie niongezee salio. Ulia Chinese engole sirandire tena Chinese na dona nokusuruka makosi kopa jiko kana. Ukipika hata watoto hawasogei kula. Pakuna swaga kama unaswaga kondoo mwewa Hadija mwewa Sefania kalie mkiende. Nenda kula bora mli ugali. Wewe kwa nini hujatangulia kula uliyepika? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie vipi wewe unabadilisha Chinese na dona kwani wewe? Kwani uongo? Unafikiri maisha tunafanana? Wengine mishipa inatutoka mboga za jioni tu. Mboga ya jioni tu mishipa inatoka nda nda nda. Hivi nabadilisha mboga gani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio Biblia. Mwambie jirani yako, tatizo sio Biblia. Tatizo sio Mungu. Na kwenye eneo hilo lililoharibu misingi, sikia kibaya kilichotokea kikubwa. Unisikilize sana. Nisikilize vizuri unielewe, usije ukakosea kunielewa. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia gepu lililopo lililo kubwa kwenye kanisa letu. Walio kwenye mambo ya kiroho sana wanafikiri kuwa na uchumi mzuri kutaathiri kiroho. Unanisikia? Walio na uchumi mzuri wanafikiri kuwa rohoni sana kutaharibu uchumi wao. Hata mikutano hii wenye hela hawamo wengine hao. Sijajua mchungaji wa hapa, sijamuomba hesabu nani, sijafahamu washarika, mtakuwa mmenisamehe bure. Lakini inawezekana kuna sharika wenye hela huu mkutano hawahudhurii mpaka mwisho. Tutawaona Jumapili kwenye ibada. Wako busy, wanatafuta hela. Wamewaachia wale ambao majukumu yao ni madogo madogo wahudhurie mkutano. Wao wanatafuta. Sasa mtatusimuliaga sisi tuko kutafuta hela. Tena si unajua tena michango ya usharika ndio sisi. Haleluya. Pana gepu kubwa. Fuatilia hata unakotoka ukitangaza semina. Wanaohudhuria ni wenye hela, wasio na hela. Wenye hela wahudhurii. Wapewa elimu kwamba wewe ukishika sana mambo ya kiroho huwezi kushika hela. Huwezi kushika hela, uwe na kiroho kidogo kidogo ndio unaweza kwenda kwenye mzunguko wa hela mzuri. Tatizo sio wao, misingi. Haleluya. Tulipoingia kwenye wokovu wao akina Mwangatobe hawa na akina Mwangapalila walikuwa na pambio lao linawatoa jasho. Wanaimba bakorani Yesu. Nani ameshika kile kibuyu? Yuko wapi? Nimemwona mmoja ameshika kibuyu. Hebu tuone kile kibuyu kiko wapi? Maana kulikuwa hakuna magitaa. Ehe. Ena mwa fififyo nipe hiki. Kwa walikuwa wanashika hivi, wakishika hivi maana magitaa yalikuwa hamna. Pambio tena mikesha ile. Chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote. Wanaimba na jasho zinatoka. Chukua vyote niachie nani? Yesu. Ndala ya buluu huku ya kijani. Kavaa koti, kora yote imeisha kwenye shati. Dada na Amevaa sketi apilile nyapili jimokono ile kono na kupumua, anapumua taratibu. Ukipumua sana jisatuike. Chukua vyote niachie nani?
Anza nasi leo, anza nasi leo, anza nasi leo, anza nasi leo, anza nasi leo.
Najua mimi siwezi fanya lolote bila wewe Bwana, Bwana wangu.